Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Alikiba pamoja na Rayvanny kuna collab ambayo iko mbioni kuja kutokea, ambapo tunaelezwa kwamba Alikiba pamoja na Rayvanny wameweza kuposti clip ya video ikiwaonyesha wakiwa karibu na nadhani S2Kizzy ndio producer ambaye atasimamia hilo dubwasha. Sasa inasemekana kwamba Alikiba ameamua kumpa nafasi Rayvanny, ambapo tunaona Kings Music Record ambayo ni record label ya kwake Alikiba imeweza kuposti kitu hicho, na tunaona kwa ukaribu kabisa, tunaona hii ni ngoma ambayo itakuwa nzuri kabisa. Sasa kupitia studio session tunaona mtu mzima S2Kizzy pamoja na Alikiba pamoja na Rayvanny wameweza kukutana pamoja na kuweza kufanya kazi. Tunaona Alikiba kwa mlazi, Alikiba akionekana kufanya kazi, ambapo tunaona kwa upande wa Rayvanny akiwa anashuhudia kakake Alikiba akiingiza verse, na tunaona hapa ni studio kwake S2Kizzy, au sio? Ni studio kwake S2Kizzy, na hapa tunaona Rayvanny pamoja na timu yake, lakini pia inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo yalikuwa bam bam. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo kwa wale ambao wameweza kuona wawili hawa wakiwa pamoja, wakiwa wanafanya kazi pamoja. Rayvanny akaandika let's go, na kaka fire. Mmoja anasema kwamba huna baya tajiri chui. Next Level Music akasema magic time. Mmoja anasema Ray ameboma anahitaji support King, angalia mtego huo. Angalia mtego. Mwingine anasema kwamba Moko plus Yogo plus S2Kizzy deadliest try. Yani hapa kuna Yogo, kuna Moko, Mocco Genius, afu kuna S2Kizzy Zombie. Hawa wote ni maproducer, kwa hiyo wamekutanishwa sasa ndani ya studio kuweza kufanya kazi na hawa wawili. Manake inaonekana hii kazi ina ladha tofauti tofauti. Nasema S2Kizzy Zombie ndani, Moko ndani, Kipara Yogo ndani. Du, noma sana. Akimalizia hivyo shabiki. Mwingine anasema kwamba Element mnyama mkali. Mwingine anasema kweli chuki imeisha mpaka leo kwa King, huo ndio mmoja sasa. Anasema ukombozi wa Bongo Flava, maana yake tunaona alivyokuwa kule WCB Wasafi ilikuwa ni ngumu sana kufanya kazi na Alikiba, hata ukaribu na Alikiba ulikuwa ni changamoto sana. Unaona, kwa sababu bosi wake Diamond pamoja na Alikiba walikuwa na bifu zito sana. Sasa kwa upande wake Rayvanny baada ya kutoka katika record label ya kwake Diamond Wasafi, Wasafi Classic Baby WCB na kuanzisha record label yake ya Next Level Music, ameonekana kujitafuta katika namna tofauti tofauti. Moja nice combination, tukienda hivyo popo watakoma mbona. Msema huyu Rayvanny analaje na hivyo vidudu kichwani? Vanny Boy ndio atakuwa msanii wa kwanza kufanya collab na wasanii wote wakubwa TZ, yani Diamond, Alikiba, Harmonize na Marioo. Kwa hiyo ndo huyo msanii pekee. Msema Alikiba is truly a great man and has a home for everyone. Manake Alikiba ni mwanaume jasiri sana na nyumbani kwa kila mtu. Mwisema huku Vanny Boy huku King Kiba, mbona itakuwa ni balaa. Mmoja sema kwamba track imevamiwa vibaya mno, Zombie ndani, Moko ndani, alright ndani I say hatari sana. Mwisema away tuishi humu, magic combo from product to product. Maana yake ni kwamba hii itakuwa ni magic combo. Mwingine anasema sasa Alikiba kinachomshinda kutoa ngoma na Diamond ni kitu gani? Hapa naona yupo kwenye tawi la Diamond Platnumz. Maana yake ni kitu gani kinachomfanya ashindwe kufanya kazi na Diamond? Kwa sababu tayari ameshamuonyesha kufanya kazi na Rayvanny na muda wote kazi itatoka. Kwa hiyo kitu gani kinachomshinda asifanye kazi na Diamond? Kwa sababu kweli sijafurahia kabisa Kiba hukuwa na uduu sana. Mwingine sema Crown Media ndio wamesababisha iwe hivi. Mwingine sema chuki kwisha sasa, nimependa unyama itamsukuma sana Vanny Boy hii. Mwingine sema kuna msanii bila collab hatumuoni mjini. Nao King kaamua hana baya na mtu. Maana yake Alikiba ameamua kumbless mdogo wetu Rayvanny. Mwingine sema ebana itakuwa poa. Mwingine sema nahodha remix itakuwa. Mwingine sema bro you want to kill us, full proud of you. Mwingine sema kumeanza kuchangamka sasa. King siku hizi mkono umekubali. Dondosha maoni yako kuhusiana na collab mpya Rayvanny pamoja na Alikiba.
Unahisi itakuwaje?